Nitoe shukrani kwenu kwa kazi kubwa mnayoifanya katika nchi, kazi ya kuhubiri amani, kazi ya kuleta umoja wa wananchi, kazi ya kuhimiza mshikamano katika nchi. Alhamdulillah, sote ni mashahidi kwamba nchi yetu imetulia. Kuna amani, kuna umoja, kuna mshikamano, hakuna bughudha. Yale matatizo tuliyokuwa nayo siku za nyuma kwa kiasi kikubwa yameondoka. Na kwa maana hiyo tuna wajibu wa kuchukua fursa hii kutoa shukrani zetu kwenu. Niliwahi kuomba siku za nyuma, jamani tuhubiri amani, tuhubiri amani. Mlifanya hivyo bila ya kuchoka. Kipindi kirefu sana ilikuwa ni mahubiri ya amani katika nchi, na alhamdulillah tumeipata amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishie amani tuliyokuwa nayo. Jengine ambalo nataka kushukuru ni kazi mnayoifanya ya kutoa darsa. Wengi kati yenu ni waalimu, na kipindi hiki cha Ramadhani zaidi mmekuwa mnafundisha, wengi wananufaika na darsa zenu. Kwa hivyo nikuombeni kwamba kazi hiyo muiendeleze ili nchi yetu iweze kupata wananchi ambao ni wema, lakini vile vile tupate vijana, watoto ambao wanapewa mafunzo ya dini na maadili mapema. Hili ni jambo la msingi sana katika nchi, ili tuweze kupata kizazi chema mapema. Hawa wakiwa wakubwa wataendeleza hali hii tuliyokuwa nayo katika nchi.
Kamwe huna ubinafsi, mchapakazi halisi. Huna ubinafsi, mchapakazi halisi. Kamwe huna ubinafsi, mchapakazi halisi. Rais wetu, Rais Mwinyi, Rais.
Assalamu alaikum. Hamjambo. Harakati la Eid. Haya, asanteni sana, karibuni sana Ikulu. Nimefurahi sana kwamba mmetoka mbali, mmekuja kunipa mkono wa Eid. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Asanteni sana.
Rais wetu, Rais.